Tutamaka menwa. Asante sana Bwana Spika. Na Kaimu Spika pia asante sana. Kwa majina naitwa Isaac. Mimi ndiye katibu mkuu wa Bunge la Mwananchi Kenya mzima. Na hivi karibuni naenda kuwa president. After wiki mbili hivi naenda kuwa president. Kwa hivyo nawaalika wote muje kwa sherehe. Hiyo ilikuwa ya UDA. Hiyo ilikuwa ya UDA. Hiyo ilikuwa ya two term. Haya, asante sana Bwana Spika. Nimeona agenda ambayo iko na naenda kuanza na ya Gen Z. Tunakaribisha watu wote tarehe 24, 25 na 26. Hizo zitakuwa holiday. Holiday ya kukumbuka watu wetu ambayo waliaga. Na tunaambia William Samoei Ruto ya kwamba kama hawezi leta mapolisi kutuchunga, sisi tutajichunga wenyewe. Hatuna haja ya mapolisi sababu polisi watakuja na tear gas. Na hata wakikuja na tear gas, hizo tear gas ni sisi ndio tunanunua na ushuru zetu. Kwa hivyo tunaambia serikali ya kwamba wakipenda wakuje, wakipenda wakae. Siku tatu tumetangaza holiday, na lazima tuende kila pahali ambapo watu wetu waliuliwa. Tukianza na City Hall pale kuna watu wetu walikufa hapo. Tuingie pale mbele hapo kwa parliament, kuna watu wetu walipigwa risasi hapo. Tukiteremka hivi tukipiga hiyo kona kidogo, tunapata hapo kwa president, hapo kwa ofisi ya rais, watu wetu waliaga huko. Kote tutatembea na tutaguza ofisi. Sisi tutakuwa tunaimba wimbo za amani tukitembea. Bwana Spika, nikimalizia hiyo nataka kuingia kwa mada ya pili ya Wanga na Sifuna. Kila siku wanasema wale watu ambaye wana support two term, kuna maji ile inaingia kwa kichwa yao hivi inaanguka anguka. Lakini wakati tafika hapa ijae watakimbia wenda wazimu. Kama nimeona mwenzangu mwingine hapa saa hii anaambiwa ni long term, badala kuwe two term anakuwa long term. Na hata we ndugu yangu uko karibu kwenda long term. Haya, Gladys Wanga ndio kila siku anatuambia kwamba eti hii maneno ya sha, shi, sijui sha, shi, she inafanya kazi mzuri. Jana aliadmit ya kwamba hajalipwa shilingi milioni 300 plus. Hiyo ni gani tena? Bwana Spika, oni. Niendelee. Haya. So tunashindwa hao watu wa two term wana support two term, lakini kwao ndio kuna deni mingi, makaunti zao ndio zimejaa deni, ni shida tupu. Wanaenda wanajenga choo, wanaiba hadi pesa za choo, alafu tunaambiwa ati ni two term. Two term makamenwa, hiyo haifai. So tunaambia watu wa two term wafikirie mara mbili. Hapa upande tuko na viongozi wakuu ambaye wanajua uongozi.
Na matako yake.
Speaker, sinimalize. Yeah.
Order, members. Haya. Order. Order, members.
Haya, Bwana Spika, nikimalizia, nataka kumalizia na maneno mengine, nataka media ifikishie CALEB AMISI. Bwana CALEB AMISI, tulikukaribisha kwa Linda Mwananchi kwa roho safi. Wewe ndiye ambaye umeharibu ile muungano ya kwanza ambaye akina Babu Owino waliweka. Hapa tena kwa Linda Mwananchi unataka kuharibu. Tumekosa kukuona kwa rali zetu mingi sana, na hapa kando unaenda unaongea vitu ambaye hatutaki kusikia. Sisi tunajua party leader wetu ni His Excellency Orengo. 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 Wacha Bwana Spika nimalize. Party leader wetu. Namalizia. Party leader wetu ni James Bob Aggrey Orengo, na katibu mkuu wetu ni SG Sifuna na nani? Hiyo jina lingine nimesahau. Edwin Sifuna. Maneno ya huyu mtu kutuletea ubaguzi ambaye anajaribu kuleta hapa hatutaki kusikia tena. Wewe CALEB AMISI tunakuambia hivi. Bwana CALEB AMISI tunakuambia hivi. Wachana na maneno ya Sifuna.
Wewe ongea, haupigwi.
Order, order.
Tunakupanga venye unatusi nani Oburu, lakini leo upigwi.
Wachana na maneno ya Sifuna na uachane na maneno ya Orengo. Orengo ndiye party leader, sababu ODM lazima isimamishe candidate kwa presidential candidate. Maneno ya kutupatia party leader ambaye anaenda kusimama kwa village hatutaki. Nimemaliza hivyo ndugu yangu.
Haya.